Kaka, ndo kwanza umetoka jela juzi. Alafu kingine, mtu aliyokusababisha mpaka umeenda jela ameshaolewa. Kwa nini tu usipate mambo mengine kakaangu? Achana naye, kwa sababu ukiendelea naye anaweza akakusababishia changamoto nyingine.
Tatizo nampenda. Nampenda tofauti na vile wewe unavyodhani.
Kaka, mbona wanawake wapo wengi sana? Kwa nini awe yeye? Hapa cha kufanya, kwa vile ushabadilika kakaangu, angalia maisha mengine. Hebu achana na mambo ya kiuni basi.
Sawa, nitalifikiria.
Umenielewa? Aya, sawa. Mimi nipo ndani.
Alijiapisha na akatamka ananipenda mindo wake wa maisha, akahakikisha na nibadilisha kuntoa kwenye usela kuneka kwenye maisha. Kinachosikitisha na kunikondesha, alisema nanipenda seme kwa ameondoka. Mapenzi kumaanisha nini? Kumaanisha nini? Mapenzi kumaanisha nini? Kumaanisha nini? Na moyo natamani, nafsi natamani, macho natamani, hailati kukuona. Moyo natamani, nafsi natamani.
Oa, tulia, tulia hapa. Wewe shida hata kidogo. Oa, ukiniona mimi peke yangu usiniogope. Ila ukituona tuko kikundi, oa, tukimbie mita 100. Tumekaa kikao mwanangu, tumejadili, tumesema kwa kuwa mwanetu umemponza mpaka akaenda jela na karudi, wewe lazima tukubake, lazima tukupige mtungo tuko.
Mimi nampenda sana Sule, na imefikia kipindi mpaka yani nikiwa nakutana na mume wangu sihitaji jina la mume wangu, nataja jina la Sule. Lakini hata hivyo nikikutana na Sule, yani naona kabisa dhambi zangu za kumsaliti nilizomfanyia. Lakini nimefikiria, nimeona bora ikifika muda nifanye maamuzi sahihi.
Taifa yangu mimi niyo nishamaliza. Kwa hiyo ni peruzi kidogo mwanangu, maana.
Wo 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 wo. Wo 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 wo. Yelele mama, yelele mama, yelele mama.
Ni maamuzi gani hayo Hairat unataka kufanya?
Muda ukifika nitakwambia, usijali.
Basi sawa, acha nisubiri muda ukifika.
Ash mama e. Niseme sina bahati au mambo hajanyoka, ninampenda simpati au tatizo ndo nyota.
Lengo la kukusimamisha hapa nilikuwa na majambo mawili au matatu. Mimi naomba unisamehe kwa kukusumbua, kwa kukuhangaisha, na imani mimi ni mkosaji kwako kutokana nimefanya vitu vingi kwa ajili yako. Lakini yote na yote sikujua kama wewe ni shemeji yangu. Baada ya kujua kama wewe ni shemeji yangu, nimejiona kabisa mimi ni mkosaji. Najua nilifanya vitu vingi kwa ajili yako, nilipambana sana kwa ajili yako, lakini sikujua kama wewe ni demu wa rafiki yangu. Lakini baada ya kujua nikaona kabisa nimekukosea. Kama na leo nimesimama na wewe hapa nikuombe msamaha mwaya, unisamee.
Na sawa kweli rafiki yangu, lakini kuhusu swala la kukutongozea, Hilo hapana, siwezi. Ila jaribu kuongea naye mwenyewe, anaweza kukuelewa.
Sawa, hamna shida.
Kwa hiyo
Mimi nimekusamehe, maisha mengine endelee.
kweli umenisamehe?
Nimekusamehe shemeji yangu.
Apia Mungu.
Kia Mungu nimekusamehe.
Hii kanisamehe kweli. Basi sawa mwaya.
Haya, kwa heri shemeji. Haya, wewe unakuja kula ugali mboga.
Haya bwana.
Mimi nitajaribu.
Sawa.
Mara ya kwanza kukuona moyo kasema nakupenda kipenzi walai. Kweli mapenzi upofu tena ni ujinga, mimi nimekwama walai. Hivi mtakubali?
Mwarabu, Msa kanipangilia yote. Kaniambia yule msela lazima tumbake.
Labda nikwambie kitu kimoja Sele. Kwa sasa hivi mimi naona haina haja ya kumfanyia ubaya wowote.
Nimekuja hapa kwa swala la Sabra. Na imani hapa katikati hapa ilitokea sitofahamu kati yako wewe na mdogo wangu Sabra. Japokuwa sijajua ni jambo gani kati yako, lakini kuna jambo nilikuja kupewa taarifa na sikupendezwa nalo. Nikasema sio sawa, acha niende kwa Bwana Magimba ili niweze kuomba radhi kwa niaba ya mdogo wangu Sabra. Kwa hiyo nimekuja hapa kwako kwa ajili ya kuomba radhi.
Inawezekana Mwenyezi Mungu alimtumia yeye kuonesha upendo wa Khairati kwangu, ili nijue jinsi gani Khairati ananipenda, na kupitia yeye yule nimegundua Khairati hana mapenzi yoyote na mimi. Kwa hiyo haina haja ya kumfanyia ubaya.
Mimi ni kwanza nikushukuru kwa kutambua uwepo wangu. Maana kunyanyua mguu wako kule kuja kwangu hapa kuniomba msamaha sio jambo dogo na. Mimi nikushukuru sana kwa kujua mimi nina thamani kwako. Kingine kuhusu Sabra, mimi nimemsamehe kabisa, yani sina kinyongo naye. Unajua hata sumu inamsamehe binadamu pindi itakapopembelezwa na maziwa. Kwa mimi sina kinyongo naye yani hata kidogo. Alinifanyia kweli matatizo kidogo, na unajua mwenye hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia kitu ambacho nilichofanywa mimi. Lakini mimi kwa upande wangu nachukulia tu kama dhaifu. Binadamu tumeumbiwa kukosea au vipi? Kwa mimi sio ni swala, kwa usilichukulie uzito sana, ni kuona kama hapana, mimi nimemsamehe kabisa, kweli na amani
Somo hili nililolisoma linatosha kupata majibu mazuri kwangu. Labda nikwambie kitu kimoja Sele, nitafurahi sana nikiona nawe unaachana na pombe, kwa sababu naamini unapoteza future yako. Ni hivyo tu mwanangu.
Basi mimi nashukuru katika hilo. Kama kweli umemsamehe mdogo wangu kwa kitendo alichokifanya, naamini hakuna mwanaume ambaye anaweza kuvumilia dharau.
sana.
Na alichokifanya yeye ni dharau kubwa sana. Kwa hiyo kama umemsamehe, basi nashukuru.
Usiwe na wasi ndugu yangu, mimi zamani nimesha flash,
Basi nashukuru katika hilo.
haina shida ndugu yangu.
Basi mimi naomba nikuache bana, sababu na mambo mengine naenda kufanya.
Basi sawa, mimi nipo zangu hapa, nakula upepo hapa.
Basi poa.
Msalimie bwana ukimkuta.
Mimi kama unavyoniona hivi sasa hivi, usela, kunywa pombe, mimi tena basi. Nataka niwe mtu mwema, mtu mzuri, mtu mwenye future nzuri mbeleni. Amini kwamba
Tawala mwanangu, saluti, umetisha hapo. Basi baridi mwanangu, mimi acha niingie mtaani nini nikamwangalie mdogo wangu pale, tuangalie jinsi gani tutafanya mambo mengi.
poa mna noma.
Naomba unipende kama nilivyo mimsela, usiniache. Naomba unipende kama
Unanipenda?
Yeah, nakupenda.
Niahidi hautonichezea.
Hapana, siwezi kukuchezea.
Maana sio mimi nakubali hapa, nakubali zangu, wewe tena unataka pengine unataka kuniharibia uvulana wangu. Hivyo sio vizuri bwana. Nimejitunza mwenyewe kwa muda mrefu, leo nimeamua nataka kukubali kulila hili tunda nisije nikaharibikiwa.
Vipi mwanangu, mbona uko na mshikaji kama vile?
Da, mshikaji bwana ana matatizo. Leo asubuhi tumeamka tumemkuta mke wake amejinyonga.
Kwa sababu yasije kunitokea kama yule jamaa mmoja, ha? Yule jamaa alikuwa kuna mdada anampenda. Mwisho wa siku kaenda jela kwa sababu ya huyo demu. Karudi mwanamke kashaolewa. Sasa mimi haya mwenzo sitaki anikute. Tunadambua kwa mara ya kwanza. La! Mungu amtupi mja wake, mimi najua, mimi nsamu sema basi tu. Kwa hiyo sasa nichape hata na kibusu kidogo dogo bwana. Mtume hapo ume sio unaona aibu. Ah.
Usione aibu.
Ndio.
Kiss me.
Naamini kulipizie. Tume jala jalalu. Da.
Asante.
Ulikuwa wapi kipindi naumizwa? Ulikuwa wapi kipindi nanyanyaswa? Haya bwana, basi baadaye.
Basi poa, hamna shida.
Haya.
Kwa hiyo hivyo ndo tumetoka hospitali, mwili upo na askari wanazidi kufuatilia.
Poa basi mwanangu, utampa pole.
Basi sawa kaka, hamna shida.
Ah. We Mungu we. Ah, tayari. Kwa kaika bala sijui natafutwa dawauni, kumbe riziki zangu zilikuwa zipo mwenyewe. Ah! Kanipiga hapa. Mtoto ana shavu laini. Shakuta lile dodo pale. Basi kazi imeisha. Jamani nyie kapitia. Si wala wasabu bwana. Ai, wala kuja wenyewe. Shangaiki tena. Hey. Sumbue kwa nini? Taota ndoto mbaya leo. Ama yangu mwanamke.
Niseme sina bahati au mambo hajanyoka, ninayempenda simpati au tatizo ndo nyota.
Shem, hivi unajua bado Khairat anakupenda sana, na kila anapokuona anajutia
Mimi nampenda sana Sule, na imefikia kipindi mpaka yani nikiwa nakutana na mume wangu sihitaji jina la mume wangu, nataja jina la Sule. Lakini hata hivyo nikikutana na Sule, yani naona kabisa dhambi zangu za kumsaliti nilizomfanyia. Lakini nimefikiria, nimeona bora ikifika muda nifanye maamuzi sahihi.
kwa alichokufanyia.
Naelewa shemeji, ila kwa sasa mimi sina kinyongo chochote na yeye. Inawezekana mimi ndo nilikuwa na makosa au yeye alikuwa na makosa, lakini mimi nimekubali na kilichotokea, na kama utapata nafasi ya kukutana naye, mwambie aitumikie ndoa yake, awe huru katika ndoa yake.
Hey Shem,
Poa, vipi?
mzima eh?
Wa afya tele, sijui wewe.
Sabra, mambo?
Poa, kwema.
Haya, wapi? Mbona hai hai?
Tunaenda hapo juu, Haila amejinyonga, kwa hiyo ndo naenda kusikilizia taarifa za msiba zitakuwaje.
Amejinyonga?
Alijiapisha na akatamka ananipenda mindo wake wa maisha, akahakikisha na nibadilisha kuntoa kwenye usela kuneka kwenye maisha. Kinachosikitisha na kunikondesha, alisema nanipenda seme kwaje ameondoka. Mapenzi kumaanisha nini? Kumaanisha nini? Mapenzi kumaanisha nini? Kumaanisha nini?
Na moyo natamani, hey, nafsi natamani, oh, macho natamani, hailati kukuona. Moyo natamani, hey, nafsi natamani, oh, macho natamani, hailati kukuona. Aila, kumbuka tulipotoka.
Hayo hasa laundi.
Awesome, awesome, awesome.
Napenda ulivyo sexy, napenda ulivyo cute, napenda ulivyo sexy. Nishakutana na wengi kiuzuri wako kute, chumbani we mwepesi. Mara ngapi kusemaga kwa ubaya, ila bado niko nawe, na mi mgonjwa nawe ndo yangu dawa. Wanajichosha rusha mawe, ulipo nipo naitika mwito, mi nawe forever kuachana mwiko. Nitakubembeleza tutofika mwisho, chumbani tucheze michezo ya mito. Mbali nawe ndo kitu siwe, mbali nawe ndo kitu siwe, mbali nawe ndo kitu siwe,